Called Beginning with God.
Karibu katika kipindi hiki kinachoitwa Anza na Mungu.
Friends, we're going into our topic concerning our predestination.
Rafiki, tunaendelea na mada yetu kuhusiana na hatima ya kabla,
And I'm talking to you about the three areas that Satan has tried to interrupt the plan of God for your life.
na ninazungumzia maeneo matatu ambayo Ibilisi anajaribu kuingilia kuhusiana na mpango wa Mungu.
It said in Daniel chapter 7,
Tumeona katika
chapter 7 and verse 25.
Danieli sura ya 7
It says this, and he shall speak great words against the Most High.
7:25 inasema, naye atanena kinyume ya watu wa Mungu.
So this is the first thing you need to understand. Satan is going to speak great words. That means his words are going to be louder than God's words.
Yaani ujue ya kwamba Ibilisi atazungumza maneno ambayo ni makubwa kuliko sauti ya Mungu.
It means it is louder.
Yaani atatumia makelele kukufanya wewe uchanganyikiwe.
Yes, to listen to those big words which are all lies.
Atataka wewe uweze kusikia hayo maneno ambayo ni uongo mtupu.
Okay, and then second one, that those words you listen to, it says, and shall wear out the saints of the Most High.
Cha pili, hayo maneno utakayoyasikia, Biblia inasema naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
Because the first thing he does is makes you believe those big words.
Kwa sababu cha kwanza anachofanya ni wewe uamini yale maneno, na utakapoamini tu nini kitatokea?
And when the moment you believe them, what happens? It wears out your faith.
Utakayoyaamini yatadhoofisha imani yako.
That means now you're no more believing what God said, but you're believing what you see.
Sasa hutaamini tena ambacho Mungu anasema, ila utaamini kile ambacho unakiona.
And that's what the devil does.
Na ndicho Ibilisi anachofanya.
You've got to understand the devil doesn't understand the spiritual world so much.
Uelewe ya kwamba Ibilisi anaelewa sana ulimwengu wa roho.
He only knows how he can trap you with your mind, will, and emotions.
Yeye anajua namna gani anaweza akakutega kwa akili yako na hisia zako.
That's what he does, through our five senses.
Ndio anafanya katika hisia zako
And make you think that it's so big.
na kufanya wewe uone kwamba hayo mambo ni makubwa sana, kwa sababu umeona, umesikia, umenusa, umeonja na umehisi.
Because you see, you hear, you smell, you taste, and you feel, oh, this is a big problem.
Unaona kabisa hili kwangu ni tatizo.
And then it wears you out.
Halafu inakudhoofisha.
I've been waiting for God to answer. He's not answered me.
Mungu nimemsubiri anijibu, lakini mpaka leo hakuna kitu.
And so we get doubt and we are worn out from the promises of God.
Kwa hiyo unakuta tunakimbia na tunaziacha ahadi za Mungu.
And the third thing, it says to think or to change times and laws.
Cha tatu, anasema ataazimu kubadili majira na sheria.
So this is where we are today.
Hapa ndipo tulipo leo.
I'm talking about Satan wants to change the times.
Ninazungumzia kuhusiana na kwamba shetani anataka abadilishe nyakati.
He doesn't want you to inherit what God has told you to inherit.
Hataki wewe uweze kurithi kile ambacho Mungu anataka urithi.
So he's going to make sure he can change the times.
Kwa hiyo atahakikisha kwamba anabadilisha hizi nyakati.
Think of this.
Fikiria hili.
God told Abraham that his seed shall be in Egypt for 400 years.
Mungu akamwambia Ibrahimu ya kwamba kizazi chake kitakuwa ndani ya Misri kwa miaka 400.
And so what happened?
Nini kilitokea?
He heard that voice.
Alisikia hiyo sauti, akahakikisha ya kwamba atawapofusha watu,
He made sure he would blind the people, because God cannot do anything on earth without us asking him,
kwa sababu Mungu hatatuomba, hatafanya chochote bila sisi kumuomba,
without us reminding God of the promise.
bila sisi kumkumbusha Mungu ahadi zake.
And so he made the children of Israel forget that they can come out of bondage.
Kwa hiyo shetani akawafanya wana wa Israeli waamini ya kwamba hawawezi kutoka kifungoni,
And they carried on for another 30 years.
na akawapeleka kwa miaka 30 mingine.
So imagine 30 more years
Hebu kumbuka, fikiria miaka 30 zaidi
they lived in Egypt in bondage.
wakaendelea kuishi Misri katika kifungo.
And 1 year before the 30th year,
Sasa mwaka mmoja kabla ya huo mwaka wa 30, nini kilitokea?
what happened? God had to raise up Moses.
Mungu ilibidi sasa amuinue Musa.
You got to understand that.
Inabidi ulielewe hilo.
You just need to recognize that during those times, I'm talking about time, he changes it.
Inabidi utambue kwamba kwa nyakati zile, nazungumzia nyakati, alizibadilisha.
If the children of God were sensitive,
Kama wana wa Israeli wangekuwa makini,
they would stand on prayer and they would make sure that they were delivered before on the 400 year.
wangesimama katika maombi na wangehakikisha kwamba wanakombolewa kabla ya mwaka wa 400, lakini hawakufanya hivyo.
But they did not. And so Satan pushed them.
Kwa hiyo Shetani akawasukuma zaidi, akaubadilisha wakati.
Changed the time. Now God takes them out of Egypt and tells them, I'm going to give you a land flowing with milk and honey.
Sasa Mungu anawatoa Misri na kuwaambia, ninakwenda kuwapa nchi inayotiririka maziwa na asali.
But what was the problem?
Tatizo lilikuwa ni nini?
The problem was the people had no idea of a land flowing with milk and honey.
Tatizo lilikuwa watu walikuwa hawana wazo na hiyo nchi inayotiririka maziwa na asali.
All they had was to see what was happening in Egypt.
Walichokuwa nacho ni jinsi ambavyo walikuwa wapo Misri, jinsi walivyokuwa wanatengeneza bustani kwa ajili ya kila nyumba,
How they would make gardens for each and every household, and how they would water it with water.
jinsi gani walikuwa wanamwagilia.
That's what was happening in Egypt.
Ndicho kilichokuwa kinatokea Misri, na ndivyo walivyoishi.
And that's how they lived. And so they had no idea of a land flowing with milk and honey.
Kwa hiyo hawakuwa na wazo la hiyo nchi inayotiririka maziwa na asali.
They've never seen a land.
Hawajawahi kuiona hiyo nchi miaka 400 kifungoni.
400 years in bondage. You need to get this point.
Inabidi uelewe hili.
Now, God says, okay, I'm going to take you.
Sasa Mungu anasema sawa, ninakwenda kuwatoa.
I'm talking to you about times.
Nazungumzia kuhusiana na nyakati.
See how Satan comes.
Angalia jinsi ambavyo Ibilisi anakuja.
When God took them out of Egypt, he wanted to take them into the promised land.
Mungu anapowatoa Misri, anataka kuwapeleka katika nchi ya ahadi, lakini hakuweza.
But he couldn't. Why?
Kwa nini?
Because there was a problem of the heart.
Kwa sababu kulikuwa na shida ya mioyo yao.
Open up your Bible now and let us read.
Fungue sasa Biblia tusome.
When we see this, then we'll understand it clearly.
Tukiona hili tutaelewa kwa uwazi zaidi.
Okay, let us read Deuteronomy
Tusome Kumbukumbu la Torati
chapter 8, verse 1 to 6.
sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 6.
Okay.
Anasema,
And all the commandments which I command thee this day shall you observe to do, that you may live and multiply and go in and possess the land which the Lord swore unto you your fathers.
amri hii ninayokuamuru leo mtaishika kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwaapia baba zenu, nanyi mtaimiliki.
And you shall remember all the way which the Lord thy God led thee 40 years in the wilderness, to humble thee, to prove thee, and to know what is in thy heart, whether thou wouldst keep us thy his commands or not.
Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utaishika amri zake au sivyo.
Now, what was the purpose?
Kusudi lilikuwa ni nini?
Why did they struggle for 40 years in the wilderness?
Kwa nini pamoja na yote hayo bado wakasumbuka tena miaka 40 jangwani?
It's because God had to humble them.
Ni kwa sababu Mungu alikuwa anataka kuwanyenyekesha.
God had to prove them in their hearts.
Mungu alitaka kujithibitisha katika mioyo yao.
What is there in their hearts?
Mioyoni mwao kulikuwa na nini?
What do they believe in their hearts?
Waliamini nini mioyoni mwao?
That is why you find when there was any time of problem,
Ndio maana utakuta kulipokuwa na nyakati za shida, nini kulikuwa na moyo wao?
what was in their heart? Egypt.
Misri.
They remembered the things that ate in Egypt.
Wakakumbuka vyakula vya Misri.
Whenever there was a problem, what happened?
Kulipokuwa na tatizo, nini kilitokea?
Satan took them and put them in the past and said, why did you leave?
Shetani akawachukua na kuwarudisha nyuma na kuambia, kwa nini mliondoka?
You should have just stayed in Egypt.
Mngebaki Misri, bora mngefia kule.
You should have died there in Egypt. There's no graves here.
Hapa makaburi hakuna.
So you got to understand, what was God looking for?
Kwa hiyo inabidi uelewe Mungu alikuwa anatafuta nini.
Satan had already put in these people's hearts
Shetani tayari alikwisha weka ndani ya mioyo ya hao watu mfumo wao wa maisha.
their own lifestyle. So God, before taking them into the promised land,
Kwa hiyo kabla ya Mungu kuwapeleka katika nchi ya ahadi, ilibidi awape amri.
he had to give them commands. Why?
Kwa nini?
Because in Egypt, they were living by commands
Kwa sababu Misri walikuwa wanaishi kwa amri za Farao, na walikuwa wanapigwa sana pale ambapo walikuwa hawafanyi sawa sawa.
of Pharaoh. And they were beaten badly when they don't do what is right. Now they are now following God, but in their hearts, they had a whole mindset of Egypt.
Sasa wanamfuata Mungu, lakini moyoni mwao walikuwa na mtazamo wa Misri.
God had to clean up that heart so that they could now, when their heart is clean,
Mungu ilibidi asafishe mioyo yao ili kwamba wakati mioyo yao itakapokuwa safi,
he can now take them into Canaan.
sasa ndio angeweza kuwapeleka Kanaani.
And we see this whole picture.
Na tunaona hii picha yote.
I want you to know, this issue of timing is something very important.
Ninataka ujue ili swala la nyakati ni swala muhimu sana.
40 years they spent in the wilderness.
Miaka 40 wakaitumia jangwani katika hilo joto, lakini bado katika hilo joto Mungu akawalinda,
In that heat. Yet in that heat, God protected them. God kept them from all harm and danger.
Mungu akawatunza katika hatari zote.
Look at verse 3.
Angalia mstari wa 3.
And he humbled thee and suffered thee to hunger, and fed thee with manna, which thou knewest not, neither did he thy fathers know, that he might make thee know that men did not live by bread alone, but by every word that proceeds out of the mouth of God.
Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana.
So he's now telling them, you were living
Sasa anawaambia, wewe unaishi
in Egypt
kule Misri, ulikuwa ukiishi kwa mawazo ya Farao, ndivyo ulivyokuwa ukiishi.
by the mindset of Pharaoh. That's how you were living. You were in that bondage, in his bondage.
Ulikuwa kifungoni, katika kifungo chake,
And he would give you his food and whatever you had.
na pale kifungoni yeye angeweza kuwapa chakula na kile ambacho alichokuwa nacho, yeye alichokuwa nacho.
He had. Now he says, I am your Lord.
Sasa anasema, mimi ndio Bwana wako,
I am the one that took you out of Egypt.
mimi ndiye niliyekutoa Misri.
I want you to know you need to obey my commands.
Ninataka ujue kwamba inabidi utii amri zangu,
And to know my commands, I'm going to humble you.
na kujua amri zangu nitakufanya unyenyekee, nitakufanya uteseke kwa njaa.
And I'll make you suffer for hunger. And then I will feed you.
Baada ya hapo nitakulisha,
Which what I am feeding you, you not even know.
nitakachokulisha wala hata ukijui, hujawahi kukila maishani mwako.
You have never eaten it before. Manna.
Hiyo inaitwa mana.
And then he says, man shall not live by bread alone,
Alafu anasema mwanadamu haishi kwa mkate tu,
but by every word that proceeds out from the mouth of God.
bali huishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana.
Look at verse 4.
Angalia mstari wa 4.
Even though he humbled them in the wilderness.
Mavazi yako hayakuchakaa,
No, no, understand. Even though he humbled themselves, he humbled the children of Israel in the wilderness,
pamoja na kwamba aliwanyenyekesha wana wa Israeli kule, akawafanya wateseke kwa njaa kule nyikani.
made them suffer with hunger in the wilderness. Look at verse 4, he says, thy raiment waxed not old upon thee,
Angalia mstari wa 4 anavyosema, mavazi yako hayakuchakaa,
neither did thy foot swell for those 40 years.
wala mguu wako haukuvimba miaka hiyo 40.
Understand, when you live in God's time,
Elewa, unapoishi kwa wakati wa Mungu,
it was not the right time
haikuwa wakati kamili
for God to take them into Canaan because of their hearts.
kwa Mungu kuwapeleka Kanaan kwa sababu ya mioyo yao.
So God was dealing with their hearts.
Kwa Mungu akawa anashughulika na mioyo yao.
And I'm saying this today.
Na ninasema hili leo,
Why has not God given us our inheritance?
kwa nini Mungu hatupi urithi wetu?
It's because we're not ready.
Ni kwa sababu hatuko tayari.
It's because our hearts are not right.
Ni kwa sababu mioyo yetu haiko sawa.
It's because we are thinking wrong. We have wrong thinkings.
Ni kwa sababu tuna mawazo mabovu.
We look at the past and think about the past.
Tunaangalia nyakati zilizopita na tunamnung'unikia Mungu, lakini bado anasema
And we murmur against God. Yet, he says here, thy raiment waxed not old upon thee,
mavazi yako hayakuchakaa
neither did thy foot swell for these 40 years.
na hata mguu wako haukuvimba miaka hiyo 40.
It is possible when they were in Egypt, their raiment was destroyed.
Inawezekana kabisa walipokuwa Misri mavazi yao yalikuwa yanachakaa
When they were in Egypt, their foots were swelling.
na miguu yao wakiwa Misri ilikuwa inavimba, lakini hapa jangwani,
But here, because they were in the time plan of God,
kwa sababu walikuwa katika wakati wa Mungu, elewa,
understand, their clothes never were drained up.
mavazi yao hayakuchakaa, hayakuchakaa miaka 40.
Never. 40 years. Think of it.
Fikiria,
40 years people grow.
kwa miaka 40 watu wanakuwa.
And when they grow, I'm asking myself, that shirt they wore, it was also growing.
Wanapokuwa, ninajiuliza, shati alilokuwa amevaa na pia na lenyewe pia lilikuwa linakuwa.
I'm asking myself, this is what he says.
Mimi najiuliza tu, ndivyo anachosema.
He says, sometimes I think of God and see how God works.
Wakati mwingine ninamfikiria Mungu alafu najiuliza anavyotenda kazi.
And he says, the raiment waxed not old upon thee.
Anasema mavazi yako hayakuchakaa.
So whatever they had that left, because remember, there's no shop in the wilderness.
Kwa sababu kule nyikani, ukumbuke, hakuna duka la nguo,
There's no supermarket in the wilderness.
hakuna supermarket kule jangwani,
It's just wilderness.
ni jangwa tu.
So whatever clothes they took from Egypt
Kwa hiyo zile nguo walizotoka nazo Misri ndizo walizokuwa nazo, na hizo hazikuchakaa
is what they had. And it did not grow old. 40 years.
miaka 40.
Can it go into your head?
Je, hilo linaingia kichwani kwako?
Possible.
Inawezekana
Because of their walking,
kwa sababu ya kutembea kwao,
they never grew fat.
labda hawakunenepeana,
They were the same size.
walikuwa bado wako na miili ile ile.
It's possible.
Inawezekana pia.
But yet, think of the clothes.
Lakini pamoja na hayo, fikiria nguo.
Today we wash a little bit, it's gone.
Leo hii kufua tu nguo inachakaa,
There for 40 years.
lakini wao kwa miaka 40
Neither their foot swelled.
nguo hazikuchakaa wala mguu haukuvimba.
This is what God was doing.
Ndicho ambacho Mungu alikuwa anafanya.
When you're in God's plan, when you're in God's time, He makes sure He provides for everything.
Unapokuwa katika mipango ya Mungu, unapokuwa katika nyakati za Mungu, anahakikisha kwamba anakupatia kila kitu.
Even though we've not yet inherited,
Pamoja na kwamba haujarithi bado, lakini bado anahakikisha anakulinda, anakupa chakula, anakupa nguo.
He still makes sure. He protects you. He gives you food. He gives you clothing. Just like He gives the birds in the air.
Yeye
Just like He gives the birds in the air.
anawatunza hata ndege, anawapa chakula.
Yeah, the same color is still there.
Ndege yule unayemjua leo rangi yake inabaki ile ile, haibadiliki.
It has never changed. How many years he lives?
Je, anaishi miaka mingapi?
It's never changed.
Rangi ya ndege haibadiliki.
Are we together? So I'm showing you this.
Tuko pamoja?
If God could take care of the birds, He has taken care of the children of Israel.
Nakuonyesha hili. Kama Mungu anaweza kuwatunza ndege, aliweza kuwatunza watoto wana wa Israeli.
Verse 5 says, Thou shalt also consider in the heart that as a man chastises his son, so the Lord thy God chastises thee.
Mstari wa 5 unasema, nawe fikiri moyoni mwako ya kuwa kama vile baba amrudivyo mwanawe, ndivyo Bwana Mungu wako akurudivyo.
Therefore thou shalt keep the commandments of the Lord thy God and walk in his ways and fear him.
Nawe uzishike amri za Bwana Mungu wako upate kwenda katika njia zake na kumcha.
Understand?
Elewa.
Key here is, therefore thou shalt keep the commandments of the Lord thy God and walk in his ways and fear him.
Ufunguo hapa ni kwamba uzishike amri za Bwana Mungu wako upate kwenda katika njia zake na kumcha.
Meaning, listen to God.
Maana yake msikilize Mungu.
The enemy will give you as much wilderness as you can ever had.
Adui atakupa kila kitu ambacho unataka kukisikia.
Do not live an unproductive existence.
Usiishi na vitu ambavyo havikuzalishi.
Find your purpose and go for it.
Tafuta kusudi lako, alafu uende nalo na utaona kitakachotokea.
And you'll see what's going to happen. So today, as I gave you this word, I want you to recognize what is in your heart.
Kwa hiyo leo hii ninapokupa neno hili, ninataka ujue moyoni mwako kuna nini.
Jesus said, the pure in heart shall see God.
Yesu anasema wakamilifu wa moyo Mungu atawatunza.
God, when your heart is pure, then on you can see God.
Moyo wako ukiwa safi, ndipo hapo utakapomuona Mungu,
Then on you can see what He's planned for you.
ndipo utakapoona mipango ya Mungu aliyokupangia.
You need to recognize this.
Inabidi utambue hili.
Ask God today, search my heart.
Hebu muulize Mungu leo, Mungu nichunguze moyo wangu, kitu gani kiko moyoni mwangu?
What is there in my heart? Have I been appreciative?
Je, nimekuwa mtu wa kushukuru?
You've given me food, not like I used to eat before,
Umenipa chakula, sio kama nilivyokuwa pale mwanzo,
but at least I'm eating every day.
lakini angalau nimekuwa na kitu chakula kila siku.
You gave me clothing, and they are not destroyed.
Umenipa nguo hazijaharibika
Yet I'm going on.
na bado inaendelea.
My feet are not swollen because I've been walking in the wilderness.
Miguu yangu haivimbi.
It's not swollen.
Nimekuwa nikitembea nyikani na miguu haivimbi.
Just be grateful to God,
Hebu kuwa na shukurani mbele za Mungu, utaona ambacho atakufanyia.
and you'll see what God will do. Because if you know that you are in God's time, you will be surprised what God is going to do to your life.
Kwa sababu kama ukijua ya kwamba upo katika wakati wa Mungu, utashangaa kile ambacho Mungu atakufanyia.
May God help us to recognize these truths,
Mungu atusaidie ili tuweze kuutambua ukweli huu
that the timing of God is so important.
ya kwamba wakati wa Mungu ni muhimu sana.
We need to walk in His time,
Inabidi tutembee katika wakati wake, sio kwa wakati wetu.
not our time. And when we walk in His time, we will be appreciative every hour.
Na ukitembea kwa wakati wake, basi tutashukuru kila wakati.
We will know that He is in charge of every situation,
Tutajua ya kwamba yeye ndio anatawala wakati hali zote, naye atasimama kwa ajili yetu, atapambana kwa ajili yako kama alivyowafanyia wana wa Israeli, akawanyenyekesha, akawathibitisha, akaona kilichokuwa mioyoni mwao, kama watatunza amri au hapana.
and He will stand for us. He will fight for you, just like He did for the children of Israel. He humbled them. He proved them. He saw what was in their hearts, whether they would keep His commandments or no. They walked 40 years in the wilderness.
Wakatembea miaka 40 nyikani,
They ate manna from heaven.
wakala mana kutoka mbinguni,
Their clothes was not destroyed.
nguo zao hazikuharibika, miguu haikuvimba.
Their foot was not swelling. And that's when God will allow them to see the promised land.
Na ndipo hapo Mungu sasa akawaruhusu waione nchi ya ahadi.
May God bless you as you search your heart.
Mungu akubariki unapochunguza moyo wako.
Prepare yourself for a great breakthrough.
Jiandae kwa upenyo mkubwa unakuja maishani mwako katika jina la Yesu.
It's coming to your life. In Jesus' name. See you tomorrow.
Tutakuona kesho.